Changamoto. Kutokana na changamoto hii, sisi wanawake wa Shirika la Msamaria Mwema Tanzania tunaomba shirika litujengee kituo cha kulelea watoto, yaani day care center. Hii itatusaidia kuongeza ufanisi kazini na pia kutoa malezi bora kwa watoto wa wafanyakazi. Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wingi wa wanawake katika shirika lako, hatuna chombo kinachotuunganisha wanawake kwa ajili ya kujadiliana changamoto mbalimbali zinazotukabili na namna tunavyoweza kujikwamua kutoka katika changamoto hizo. Mfano, changamoto za kiuchumi na jinsi ya kujikwamua. Hii inapelekea miongoni mwetu kuishia kuchukua mikopo yenye riba kubwa ambayo inajulikana kama mikopo kausha damu.
Kwa mara ya kwanza kabisa kwa wanawake wa Shirika la Msamaria Mwema kukaa pamoja kwa umoja bila kujali umri, elimu, cheo, imani, lakini tuko wote hapa kwa pamoja. Hongereni sana. Na washukuru wote mliohusika kuandaa siku ya leo, kamati ya maandalizi na wote walioshiriki na wote mlioitikia wito mkaja hapa. Mungu awabariki sana. Niseme kabisa hili ni jambo la kujivunia kwa shirika letu la Msamaria Mwema. Kwa hiyo leo tunaposherekea siku ya wanawake duniani, na mimi niungane na kauli mbiu ya kitaifa ambayo nafahamu ilikuwa inasema wekeza kwa mwanamke, kurahisisha maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii kwa ujumla. Na sisi tukatohoa hapo tukasema hamasisha ushirikishaji, afya na maendeleo. Kwa hiyo naungana kabisa na kauli mbiu hii. Kwa kweli mimi naamini kabisa, naomba mnisikilize, naamini kabisa jamii au serikali inapowekeza kwa mwanamke, maendeleo yataonekana kwa haraka, kwa sababu mwanamke ndio msingi mkubwa wa familia, kwani mwanamke ndio mlezi, mwanamke ndio anayezalisha, mwanamke anatunza, mwanamke anafundisha, hasa katika ile ngazi muhimu, ngazi ya kwanza ya familia. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tukitekeleze. Nafahamu wote mnaofahamu ule msemo unaosema ukimwelimisha mwanamke, basi kama wanawake mtambue kabisa ninyi mpo hapo mlivyo kama wanawake kwa kusudi.